Sukola. Itsa tuoneko hii nini? Tuko mara hii picha. Hata wewe onako tu yenye inaendelea hapa.
Ari bakho serious wayingikha kekholekhanga
Angaliako tu yenye inaendelea hapa, unajua kama bandu ako. Hata wale gani jirikani. Ukiangalia sasa kama vitu kama hizi. Sasa unaona vitu kama hizi. Huwa. Unaona kama hii sasa.
Wanywera soda.
Plastic chairs. Hiyo ilikuwa tu mpya bwana.
Mundu hasa.
Shimelta sanga nini? Yaani sipena melt tu.
Mabati.
Kata mabati yani. Wala ria, wa kuwa bila ya wala ria. Wakula kashire. Wakula kashire sa.
Yaani mtu ametoka nje amekuwa ndani.
Nje. Ndani hapana.
Mtu amerusha kutoka nje.
So unaona hiyo fiber hiyo? Hiyo fiber hatukuwagi nayo hapa, ni kama ilibeba hiyo moto ikawasha.
Moto ikaingiza hapa ndani. Lakini mtu mwenye anafanya hivyo akipatikana jamani, sasa ukufe tu. Kupatia tu mtu hasara hivi ni kitu gani?
Kwa voda fino vivetsa muno ta.
Ndio za mnota fiber lana bachimanya na babola mbu hii kitu is expensive but inaweza hold petroli. Sasa hii ndio ilitupatia shida. Kama hiyo ndio iliangusha. Sababu hapa mahali inakuwa mahali penye tunatembeanga. Sasa itapatikana namna gani? Tungeiona.
Khandi vamala ikasi vamala veya Hospital isola.
Abi. Wakhacha khurainda.
Nataka kuona. Tengeneza nguo.
Omwechesinje findu five.
Wewe bwana, wewe ni nani wewe bwana? Kimose. Kimose. Eh. Ondrao. Wewe uko pa.
Nataka uone kama kwa picha.
Wewe unaona hapa pa. Eh? Enda hapo kwa mzigo ndio penye kuna pa. Kuja huku nyuma. Eh, pia ukienda utakufa. Utaenda na nani? Enda.
Enda pesa kubeta.
Nachama maika kenyukano sana.
Yali nyama. Ukafuchira sibuni. Hatuna nyama, tuko na matumbo.
Matumbo.
Eh, nikijua tu umelewa.
Tumbo ndio iko.
Hata vile 24 umepitisha.
We broker.
Eh.
Broker unasemaje bwana?
Wewe broker, acha mchezo.
Anakuja.
Unakula nini broker wewe?
Nakunywa pombe mandazi.
Wewe enda. Mose. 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 Broker mwenye
Akuja huku nyuma. Hawezi kuja.
Anyala kuniwitire no cha.
Atakuja tu hapa kama ako shughuli zake.
Masini. Mimi ni mhudumu wa hoteli wa miaka zaidi ya 20 na tumefanya hii kazi, hatujaona hali ya moto kuchoma nyumba yetu ya hoteli, hatujawahi chomewa nje hoteli. Lakini hapo awali duka letu wakati tulikuwa tumeweka vitu zetu za tents na chairs, mahema zilikuwa ndani. Sasa unajua hizo vitu pia kuna mtu alichoma wakati alikuwa anachoma lile duka la Njoro. Kuna duka letu pia, kwa hiyo mlango duka lilikuwa ambayo tulikuwa tumeweka tents na chairs. So hizo vitu ziliungua. Baada ya hiyo ni kama is almost like one mwaka moja imeisha karibu na nusu, hizo vitu kama zimeungua. Sasa tena tunaona hoteli pia tumekuja, ilifika wakati wa saa 8 usiku tukapigiwa simu na mhudumu mmoja wa hoteli, aliambiwa na mawatchmans kwamba hoteli yetu inaungua. So ilibidi tutoke huko mbio tukuje tusaidiane kuzima zima, lakini tumepata hoteli jikoni yote imeungua, imecollapse. So tukajaribu kuzuia sasa nyumba yenyewe ya hoteli huko mbele, tukazima na maji. Lakini tumeenda hasara, tumeenda hasara sana. Vitu zimeungua mingi, viti zimeungua ndani, masufuria zimeungua ndani, ile chakula ilikuwa ndani iliharibika. So ni kama tumeenda hasara ya si chini ya 1,000, 150,000 yenye tumeenda. So hizo vitu zimeenda na tukapata kuna viper iko hapa chini. Hiyo viper ni kama tuna suspect ni kama hiyo ndio ilisababisha kama mtu alikuwa anatumia hiyo kuchoma hii hoteli yetu. Sababu hiyo viper haikuangi hapa. Ndio ilikuwa tumepata ikiwa hapa ndani, na mabati penye hiyo viper iliangukia, hiyo pati yenye ilikuwa hapo ilipomoka ikaanguka ndani. So ndio moto ikashika ikalipuka, ndio ikaanza kuchoma vitu. So tumeenda hasara na tumeenda hasara, hata tunashangaa tutaanzia wapi tumalizie wapi, sababu ni gharama, gharama ya kutafuta kujenga, gharama ya kutafuta kununua zile vitu za hoteli, gharama ya kutafuta kununua utensils na kila kitu kwa hoteli, kurudisha laini kwa hoteli pia itatukarimu sana. So hata tujui kama tutapata wahisani watusaidie kutuchangia kwa angalau kitu tujaribu kuamuka nayo. Sisi tunategemea biashara. Miaka hiyo yote tukifanya ndio inasomesha watoto, biashara ndio inafanya maslahi yetu yote imetegemea biashara. So hatujui mpaka sasa hivi tutaanzia wapi na tutamalizia wapi. So inabidi tu tujieleze so that kama mhisani anaweza kuwa mahali, anaweza kutuchangia yako kidogo, angalau tupate kuamuka tena. Tumejaribu kupambana, nyumba tumerent ni ya wenyewe. So tunajaribu sana kupambana tuone iwapo tunaweza kurejesha kwa at least vitu zirudi. So tunawaambia watu wetu, kama ni target mtu anatembea akichoma maduka, mtu akitembea, wizi imeenea sana. Tunataka tu kama yule mtu pia yeye ajitokeze tu afanye kazi ya mikono yake, apate kukula, asianze kuharibu vitu za watu, asianze kutegemea kutafuta jinsi ya kuiba, asianze kutegemea kuangamiza watu wengine. Sisi hao tunajaribu tu kupambana na hali ya maisha ili tupate kujimudu. So tunaomba tu kama wale watu ambao wamejitokeza, ikiwa ni vijana wamejitokeza kuharibu haribu vitu hapa Shianda, wajaribu wakome na wakome na wakome kabisa. Hapo ninafikia mahali wakati unapata mtu anafanya kitendo kama hiki, ndio sababu inafanya sisi pia tunaangamiza huyo mtu kwa hasira ambazo tunakuanga nazo tunapoanza kuangalia hasara ile huwa tunapitia, sababu sisi tunategemea hali ya biashara. Hiyo kitu imetukarimu sana, na pia mpaka sasa hivi tumeshindwa kujua tutaanzia wapi na tutamalizia wapi. Hapa Shianda kwetu street lights huwa zinawaka, lakini sasa unajua hizi ni sehemu za ndani ndani. Iwapo wangewekako taa zile ziangazie tu huku nyuma, ipate kuangazia kila mahali so that kama mtu anatembea mahali au anaweza kuonekana. Ili hiyo giza inakuanga huku nyuma ya maduka isiwe inaonekana vile.
Security imeharibika hapa juzi juzi, wameibaiba hata maduka, wamepomoa pomoa maduka. Sasa security hapa ni kama imeanza kufifia kiasi. Tungependa tu hata kama maafisa wetu wa polisi waamuke, wawe na operation ya all throughout kwa usiku, waweze kutembea kila mahali, waweze kuangalia. Na pia tunaomba tu kitu kimoja. Hapo awali, hapo nyuma kabisa, tulikuwa na kitu na vijana walikuwa, kuna vijana ambao walikuwa vigilant, walikuwa wanasaidiana na maaskari wapo wanatembea wakiona kama kuna uhalifu mahali, wana communicate na maaskari.
Songa nyuma kidogo.
Sasa wanakuja wana coordinate hiyo, maaskari wanakuja haraka, wanajaribu kuzuia hali ya wizi, hali ya kuchoma choma hizi vitu. Wanapoona mtu anarandaranda ovyo ovyo, wanajaribu sana kucoordinate na maaskari. So kama hiyo kitu ingekuwa maybe kama ingerudi, ingesaidia sana ili kusaidia kuzuia mambo na wizi, uhalifu na kuchoma choma hizi maduka za wenyewe. Mtu amekaramia, amejenga duka lake. Mtu anapoenda kurendisha ndani, unapata mtu amekuja amechoma hilo duka. Mwenye kurendisha ndani ameenda hasara. Mwenye duka, mwenye building ameenda hasara. Sasa inabidi hao watu wote, mtu ametoa pesa yake kujenga ili iwe inamsaidia kujimudu kimaisha, lakini sasa inaangamizwa na watu na vijana ambao hawana mwelekeo, wanasurura tu hapa Shianda wakizunguka. So hiyo kitu kama ingekuwa na security iwe tight, ingezuia mambo mengi sana ambayo inatutatiza hapa Shianda.
Kwa majina naitwa Sharon Makoha na naomba tu serikali tusaidie juu wakituharibia hivi pia sisi tutakosa pa kupata unga. Pia sisi tunategemea hii. So tunaomba tu serikali tusaidie, tuwekee security ikuwe tight kabisa na tupate vile tunapata unga. Fika hapa saa 10:50 nikapata already kunachomeka. So tukang'ang'ana hivyo tukatetea kidogo, lakini mingi sana ndio zilichomeka. Tumeajiriwa kwa hiyo hoteli watu karibu 10 na sisi wote tunategemea hapa. Mkate wetu tunatoa hapa. Sasa kukichomeka hivi tutahangaika sana. Naomba tu tusaidiwe tafadhali.
Kwa majina mnaitwa Joshua Sawanga. Hapa mahali penye tuko hapa ni Shianda, na tumetegemea hii hoteli yetu ya Mabadiliko Hotel. Kisa kilichotokea hatujajua kisa ni nini, lakini tunaomba serikali itusaidie wale watu ambao wanafanya tabia mbaya mbaya kama hizi wakaweze kukoma. Naambia vijana wenzangu wajitokeze wafanye kazi, waache kuwa wakora wakora kufanya vitu tabia mbaya mbaya ambazo hazifurahishi.
Kwa majina ni Zena Matete. Nilikuwa nyumbani kama nalala na nikapigiwa simu ati penye nafanya kazi kuna moto inaungua. Sasa vile tumekuja tukapata moto imezidi, tukatoa vitu nje, lakini hatujui nani mwenye amefanya hiki kitendo. Hata si tumestukania tu. Kama ni mtu mwenye, kama ni mikono ya binadamu tutajua tu. Lakini tunaambia vijana wa saa hii wasijiekee kufanya kitendo kaa hiki. Wajitokeze na kazi yao, wasiwe watu wa kutembea tembea wakitafuta kazi ya wenzao kuharibu vile wameharibu hivi.
Ni Nancy Shondo. Mi ndo mwenye kazi Mabadiliko, mi ndo manager haswa, mi ndo hukaa sana hapa kwa hoteli. Nimeathirika na zaidi ya 150,000. Gharama yenye imegharamika imeathirika ni ya zaidi ya 150,000. Niko na wafanyikazi zaidi ya 10 ambao pia wananitegemea. Niko na uchungu mwingi juu pia wao wananitegemea na pia wao wanajitegemea kwa hii kazi.
Guys.
Mwendo wa saa 8, saa 8 ndio walinipigia simu. Mfanyikazi mmoja alinipigia ambapo soja ndo alienda akabisha kwa mlango yake ndo akampigia. Wakanipigia ndo nikakuja kukimbia. Nikapata imeanguka. Tayari jikoni imeanguka. Hapo tumeshtuliwa na fibers hapa zenye hatujui zimetokezea wapi. Na fibers hizo ndo wengi wetu wametuambia hizo ndo huwa zinachoma nyumba, zinachoma hata magorofa. Jikoni tuacha kama haina moto hata kidogo.
Mi humaliza kazi saa 1. Nikashtuliwa moto imeshika. Na mi humaliza kazi saa 1 na kuenda. Hasara ya mahema ya kwanza ilikuwa nyumba ya mahema hapo kwa Maninyoro. Hii ni hasara ya pili. Sasa sijui ni mtu anatuandama kibiashara ama hatuelewi. Hatuelewi ni mtu anatuandama. Kila kona yenye tunaenda ni hasara ya moto.
Kwa majina ni Mshale. Sisi ni customer, tunapendaga kula hapa kila siku na tumeshangaa sana, mbona hii jikoni yetu hivi hivyo? Ama tutakula wapi? Tutaenda aje? Na sasa nimetafuta mahali pa kula sijapata, ndio nahangaika kula huko na siwezi kula huko juu napenda hapa. Wito wangu kwa vijana wenzangu, wafanye shughuli zao za vizuri za kujikimu kimaisha.
Ni kwa vile nimeshangaa nikija hapa kula, mimi ni customer hapo wa Kilo. Kwa hivyo mastaajabu kuangalia vitu kama hizi, na hata nimeshangaa nimepata chakula haiko. Mimi ni mkaaji wa hapa Shianda. Kwa hivyo mwenye amefanya hivi, hiyo ni mbaya.
Labda sasa leo utakula wapi?
Labda leo sasa ni maahirisha tu, hata mimi nimeshtuka, hata appetite ya kula sina. Ni kwa vile tu maandalizi ya chakula hapa inakuwa mzuri, usafi iko juu.
Jina.
Kwa majina ni Dennis Mneywa, nickname Shikwekwe. Nimekuja kukula, nimepata hoteli ambayo naipenda, imechomeka, hata sijui ilianza namna gani, ndio nashangaa. Kwa hivyo hapa tunakula kwa bei rahisi, chakula mingi. Sisi kama bodaboda tunapenda hapa. Sasa hata sijui huyo mtu alikuwa na wivu aina gani ya kuchoma jikoni. Kwa hivyo tunahitaji usaidizi wa haraka ili tukaendelee kukula hapa.
Mimi ni mhudumu wa hoteli wa miaka zaidi ya 20 na tumefanya hii kazi, hatujaona hali ya moto kuchoma nyumba yetu ya hoteli, hatujawahi chomewa nje hoteli. Lakini hapo awali duka letu wakati tulikuwa tumeweka vitu zetu za tents na chairs, mahema zilikuwa ndani. Sasa unajua hizo vitu pia kuna mtu alichoma wakati alikuwa anachoma lile duka la Njoro. Kuna duka letu pia, kwa hiyo mlango duka lilikuwa ambayo tulikuwa tumeweka tents na chairs. So hizo vitu ziliungua. Baada hiyo ni kama is almost like one mwaka moja imeisha karibu na nusu, hizo vitu kama zimeungua. Sasa tena tunaona hoteli pia tumekuja, ilifika wakati wa saa 8 usiku tukapigiwa simu na mhudumu mmoja wa hoteli, aliambiwa na mawatchmans kwamba hoteli yetu inaungua. So ilibidi tutoke huko mbio tukuje tusaidiane kuzima zima, lakini tumepata hoteli jikoni yote imeungua, imecollapse. So tukajaribu kuzuia sasa nyumba yenyewe ya hoteli huko mbele, tukazima na maji. Lakini tumeenda hasara, tumeenda hasara sana. Vitu zimeungua mingi, viti zimeungua ndani, masufuria zimeungua ndani, ile chakula ilikuwa ndani iliharibika. So ni kama tumeenda hasara ya si chini ya 1,000, 150,000 yenye tumeenda. So hizo vitu zimeenda na tukapata kuna viper iko hapa chini. Hiyo viper ni kama tuna suspect ni kama hiyo ndio ilisababisha kama mtu alikuwa anatumia hiyo kuchoma hii hoteli yetu. Sababu hiyo viper haikuangi hapa. Ndio ilikuwa tumepata ikiwa hapa ndani na mapati penye hiyo viper iliangukia. Hiyo pati yenye ilikuwa hapo ilipomoka ikaanguka ndani. So ndio moto ikashika ikalipuka, ndio ikaanza kuchoma vitu. So tumeenda hasara na tumeenda hasara, hata tunashangaa tutaanzia wapi tumalizie wapi, sababu ni gharama, gharama ya kutafuta kujenga, gharama ya kutafuta kununua zile vitu za hoteli, gharama ya kutafuta kununua utensils na kila kitu kwa hoteli. Kurudisha laini kwa hoteli pia itatukarimu sana.
Tumeathirika na zaidi ya 150,000. Gharama yenye imegharamika imeathirika ni ya zaidi ya 150,000. Kuna wafanyikazi zaidi ya 10 ambao pia wananitegemea. Saa 8 ndio walinipigia simu Mfanyikazi mmoja alinipigia ambapo soja ndo alienda akabisha kwa mlango yake ndo akampigia. Wakanipigia ndo nikakuja kukimbia. Nikapata imeanguka. Tayari jikoni imeanguka. Hapo tumeshtuliwa na fibers hapo zenye hatujui zimetokezea wapi. Na fibers hizo ndo wengi wetu wametuambia hizo ndo huwa na mimi humaliza kazi saa 1 na kuenda. Hasara ya mahema ya kwanza ilikuwa nyumba ya mahema hapo kwa Maninyoro. Hii ni hasara ya